Kaka yangu, baba yangu Mbowe akihubiri kwamba ugonjwa huu ni hatari, taifa limehodhi mchakato, halishirikishi. Naomba niwaambie jambo moja leo kwamba sisi wote hapa tunafanya kazi kwa kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukichukua katiba hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na matoleo yake mbalimbali kadiri yalivyofanyiwa amendments, ibara 35 namba 1 inasema shughuli zote za utendaji wa serikali ya Jamhuri ya Muungano zitatekelezwa na watumishi wa serikali kwa niaba ya rais. Maanake sisi tunatekeleza mambo yote, tunatekeleza mambo haya ya utumishi kwa niaba ya rais. Lakini hii katiba inakwenda mbele, inasema rais kwenye ile 36(2), rais atakuwa na madaraka ya kuteua watu wa kushika nafasi za madaraka ya viongozi wanaowajibika kuweka sera za idara na taasisi na wanaowajibika na taasisi za serikali na watendaji wakuu wanaowajibika kusimamia utekelezaji wa sera za idara na taasisi hizo katika utumishi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nafasi ambazo zimetajwa katika katiba hii au katika sheria mbalimbali zilizotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake mimi pia kama mkuu wa mkoa nimeteuliwa na rais ili niweze kufanya kazi ya kumwakilisha yeye. Lakini vile vile katiba hiyo hiyo inakwenda mbele zaidi, inasema kwamba kuna watu walioteuliwa kwa ajili ya kushughulikia nidhamu ya watumishi. Kwamba kwa mfano mkuu wa mkoa amekosea au mwalimu amekosea, tunasema mkurugenzi, hebu wajibisha huyu, si ndio? Huwa mnaona hilo, si ndio? Lakini kuna mahali ibara hiyo hiyo ya 36 namba 4 inasema masharti ya ibara ndogo ya pili na ya tatu hayatahesabiwa kuwa yanamzuia rais kuchukua hatua za kudhibiti nidhamu ya watumishi na utumishi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna mahali unakuta rais anaweza akasema hebu fukuza huyo. Watu wanasema rais huyu mbona anakwenda tofauti? Rais hawezi kwenda tofauti kwa sababu ibara ya 36 kifungu kidogo cha 4 inampa mamlaka kwamba haita ibara ndogo kifungu kidogo cha pili na cha tatu hakitamzuia rais kufanya chochote anachotaka kukifanya ambacho kipo kwa mujibu wa sheria. Sasa kuna huyu ndugu yangu anasema rais yuko Chato, atoke rais aongoze mapambano. Sisi ni akina nani? Waziri mkuu ni nani? Mawaziri hawa wa afya ni akina nani? Wameteuliwa na nani? Lakini unaposema rais atoke kwenye mapambano, mipaka Tanzania ni ipi? Tanzania inaanzia wapi na inaishia wapi? Yaani mimi mkuu wa mkoa leo nikilala Kyela kwa miezi mitatu naambiwa niko nje na Mbeya. Nikilala Chunya kwa miezi mitatu nitaambiwa niko nje ya Mbeya. Nikilala Mbarali kwa miezi mitatu nitaambiwa niko nje ya Mbeya. Huu ni uhopeless wa kutokuzifahamu sheria, lakini vile vile ni uzimbukuku wa kutokufahamu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais huyu yupo kwenye mapambano. Hivi ninavyoongea, tunaendelea kupokea misaada ya dawa, misaada ya vifaa tiba ambayo inakuja kwa mabilioni ya fedha kwa ajili ya kurescue ugonjwa huu wa corona. Na pahala ambapo pana wagonjwa wengi, vifaa vinakwenda kwa wingi. Mahala ambapo pana wagonjwa wachache, vifaa vinakwenda kwa uchache. Nani anayeleta fedha hizi? Je, tutoke mahali tutangaze kila kitu? Haiwezekani. Kwa mimi naombeni sana ndugu zangu waandishi wa habari kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana watu wanaofanya kazi akiwepo yeye mwenyewe pia. Sisi bosi wetu hapa ni waziri wetu Jafo. Jafo waziri, mabosi wetu wengine ni waziri mkuu, mabosi wetu wengine mama yetu makamu wa rais pamoja na rais mwenyewe. Hawa wote wanaingia kwenye renki ya mabosi wetu ambao sisi tunatekeleza kazi. Hivi leo hii Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aje aanze kusaini mafaili ya wanambeya, is it fair? Haiwezekani. Lakini huyu ndugu yangu anaposema rais atoke front kwa ajili ya kupambana na vita, yeye alitoka kwenye vita ipi ya kupambana kwa Watanzania na hii corona? Lakini jambo jingine, swala hili la corona lisichukuliwe kisiasa, ndugu zangu waandishi wa habari. Sasa hivi tuko kwenye muda mgumu sana wa taifa letu. Tukichukulia kisiasa kwamba tunahitaji sisi kama Chadema, sisi kama sijui nani, tunahitaji utabibu, tunahitaji sayansi katika kwenda kutibu magonjwa kama haya. Mimi jana nilitegemea huyu kiongozi mkubwa kabisa wa chama hicho angeitisha press conference ya kusema sisi kama Chadema tumetoa shilingi bilioni 2 ili zisaidie kununua vifaa tiba katika hospitali. Lakini wanakuja na maneno matupu, maneno malumbano.
Maneno kuonesha kama vile kutafuta huruma, kuisaka siasa nyepesi. Hatuwezi hata kidogo. Na amekwenda mbali zaidi, anasema hakuna mtu atakayekufa hapa, lazima tutafanya jambo lolote. Nikasema haya, niwaite waandishi wa habari, niwaambieni kwamba maneno kama haya sitegemei hata kidogo yatazingatiwa, yatafuatwa na mtu yoyote katika mkoa wetu wa Mbeya. Hawa watu leo hii tunapambana. Waandishi wa habari mko mbele, nimewaita leo, mmekuja. Nikiwaita kwenye ziara mnakuja. Hamjawahi kusema hata siku moja kwamba mnaogopa virusi vya CORONA. Lakini je, wabunge wetu wako wapi? Baadhi yao wa vyama vyao walivyowateua, walivyowachagua katika vita hii dhidi ya CORONA. Mbona wengine wameingia vyumbani? Wanafanya nini vyumbani? Watoke kwa wapiga kura wao, waseme kwamba wamekuja kwa ajili ya masuala mazima ya kuhakikisha CORONA inafutika katika taifa letu la Tanzania. Lakini vile vile ndugu yangu huyu ameendelea kusema, anasema ni ujinga kwa taifa lolote kutafakari kuwa ina uwezo mkubwa wa kuvishinda vita hii. Ndugu zanguni, Tanzania haijahodhi mchakato huu dhidi ya ugonjwa wa CORONA. Inashirikiana na mataifa kadhaa. Tunapokea misaada kutoka China, tunapokea misaada kutoka mahali pengine. Lakini rais alichokitahadharisha ni kwamba sio kila msaada unalenga kuikuza ama kupoteza magonjwa haya ya CORONA. Kuna vingine inawezekana vinakuja vikawa vimepakwa madudu mbalimbali yanayoweza kueneza zaidi ugonjwa huu. Ametutahadharisha. Lakini sehemu kama hii mtu huyu amekwenda mbali zaidi akasema serikali hii itapata anguko la kisiasa. Mtu mwenye akili timamu nitarajia aseme serikali itapata anguko la kiuchumi. Unaona kabisa statement hapa kama hii, statement ambayo ni fallacy kabisa, inasema serikali itapata anguko la kisiasa. Maana ni kwamba ikitakapoanguka kisiasa ili iwe nini? Sasa hivi tunakazana ili uchumi wetu uweze kuwa imara pamoja na maradhi na magonjwa haya mengine yote. Sambamba na hilo, wamezungumzia zaidi kuhusiana na lockdown, kwamba hiyo ndio principle katika dunia zote. Ndugu zanguni, mimi mwenyewe huu ugonjwa nilikuwa sijui kama siku itafika eti sijui Tanzania tutakuwa tunafichamana kama tunavyofichamana hivi. Sikujua kabisa, kama ambavyo mtu mwingine hawezi kujua. Hebu jiulizeni leo hii. Leo tangu mgonjwa wa kwanza alipotangazwa Tanzania, wangelisema wame lockdown Tanzania, wame lockdown mikoa. Hebu nielezeni ndugu zanguni, wale ndugu zetu ambao wako Dar es Salaam wangepewa chakula na nani? Sisi tulioko hapa, taarifa hizi za habari angepeleka nani? Madaktari walioko kule hospitali, nani angepokea mgonjwa kutoka wapi? Kwa sababu kila mmoja angesema tuzingatie lockdown, hakuna kutoka ndani. Je, mgonjwa nani angemtoa? Daktari nani angemtoa? Mkulima nani angemtoa? Leo hii tunasema vitu kama tangawizi, sio na vitu vingine ni vizuri kwa ajili ya afya ya binadamu. Nani angelima? Nani angemwagilia? Nani angepeleka sokoni? Unajua vitu hivi inawezekana tungerudi kwenye ujima uliokomaa kuliko hivi tulivyo sasa, kwa sababu tungejenga hofu zaidi kwa Watanzania wetu kuliko hivi tulivyo sasa. Kwa mimi naombeni zaidi kwamba iwe ni lockdown, isiwe ni lockdown, tuendelee kusikiliza wataalamu wetu. Kwa nini nasema tuendelee kusikiliza wataalamu wetu? Kwa sababu sasa tupo kwenye kipindi kigumu cha majibu mengi kwenye swali moja. Pia amezungumzia masuala ya kukosekana kwa kitu kinachoitwa National COVID Task Force, kwamba hakuna task force ya kitaifa ambayo inashughulikia na masuala ya COVID-19. Ndugu zanguni, hizi task force ipo kwenye level ya kitaifa na ambayo pia inakuwa chaired na waziri mkuu, lakini pia kuna task force kwenye mawilaya, kwenye mamikoa. Na mimi hapa mkoani task force yetu tunayo, na ambayo wajumbe wake ni pamoja na wakuu wetu wa wilaya wote, ni pamoja na sekta za usalama, ni pamoja na sekta za afya. Zote hizi ni sekta, ni task muhimu ambazo zinashughulika na magonjwa haya. Sasa hivi mambo yanakwenda, wagonjwa wanahudumiwa. Mmesikia kuna malalamiko kuhusu wagonjwa hapa Mbeya. Je, nani anayehudumia? Je, dawa zinafikaje? Sasa lazima muwe mnajiuliza vitu vya namna hii kwamba huu sio wakati wa kusikiliza maneno yaliyokosa afya lishe, maneno yaliyokosa lishe, maneno ambayo ni pointless, maneno ambayo hayana, yanatafuta utoto wa kisiasa kuliko kwenda kutibu watu. Tusingelikuwa na hospitali yetu ya rufaa ambayo iko hapa sisi kwetu, tungekimbilia wapi? Tusingelikuwa na hivi vituo vya afya ambavyo leo angalau vipo, tungekimbilia wapi? Kusingelikuwa kuna mahospitali makubwa kama yale ya Mloganzila, tungekimbilia wapi? Kusingekuwa kuna hospitali kubwa kama zile za Amana, tungekimbilia wapi?
Manake tabia ya viongozi zamani ilikuwa inatuacha sisi tuliowapigia kura tunaendelea kuugua katika hospitali zisizo na vifaa tiba, wenzetu wanakimbilia Marekani, wanakimbilia Uholanzi, wanakimbilia Australia, wanakimbilia Uswisi, wanakimbilia India, wanakimbilia sehemu nyingine. Wewe ndugu yangu mwandishi wa habari, leo ungekimbilia wapi kama sio kukimbilia kwenye hospitali yetu ya rufaa ambayo leo hii huyu rais ameendelea kuboresha zaidi huduma? Na hii ni kueleza ukweli, hata vile vifaa vinavyotumika kuchukua sample nzuri za watu wanaoumwa wenye COVID, limashine limoja linakwenda si chini ya bilioni 2, limashine limoja. Hebu niambie, hizi ni pesa ndogo au ni pesa nyingi? Je, chama kimoja tu cha Demokrasia na Maendeleo kingelisema tunatoa bilioni 2 hizi kwa ajili ya kuleta mtambo mmoja tu wa kupima magonjwa kama haya jijini Dodoma, au kupima magonjwa kama haya Lindi, au kupima magonjwa kama haya mahali pengine popote, hamuoni kwamba mngekuwa mmeokoa maisha? Kwa ndugu zangu wana Mbeya, tuache sana tabia hii, kwa sababu tutakufa na huyu mwenzetu atapona akiwa amejifungia kwenye nyumba yake. Tutakufa na sisi tutaacha familia zetu. Tusikilize masharti ya Wizara ya Afya ili mwisho wa siku tuweze kwenda vizuri.